Tayari klabu ya Yanga imekwisha mtambulisha kocha wake. Anakuja wakati ambao kuna presha kubwa. Mashabiki wanaamini kwamba klabu yao ina deserve kuweza kuchukua ubingwa msimu huu.
Nadhani hiyo pressure isimuhusu mwalimu kwa sababu ni mgeni. Nadhani project kubwa ya mwalimu ni kuelekea msimu unaokuja. Though amesema hataki kuondoa kwenye target ambao wanayo. Yaani target iwepo, lakini pia programu yake zaidi ni msimu unaokuja. Na hata kama umemsikia vizuri ingawa alikuwa anaongea Kiarabu, amesema anahitaji muda, lakini huo muda haumaanishi kwamba target ya Yanga inaondoka. Na ukitazama CV yake ni kubwa, amepata mafanikio makubwa, amebeba ubingwa wa kila ligi, angalau kila ligi aliyokwenda alibeba ubingwa. Sudan amebeba ubingwa, Kongo amebeba ubingwa. Kwa maana yake anapokuja Yanga sasa hivi target kubwa ni kubeba ubingwa wa ligi ambayo Yanga amekosa muda mrefu. Kwenye CV tu sina wasiwasi naye.
Kuna mtu mmoja leo kunaweza kwamba kwa mtiririko ambao wanaenda nayo klabu ya Yanga kwa hivi karibuni hawajawahi kuleta kocha mbaya, lakini inapofika muda fulani kocha anaonekana ana shida na anabadilisha kocha. Kwa huyu, kwa unavyoona wewe, kama yale ambayo wanazungumza yatafanyika, watafika mbali?
Yeah, of course, kwa sababu kama umeplan kufanya jambo liende mbali inawezekana. Unajua mwalimu anapokuja huwa inategemea mmempa vitu gani kwenye kufanya kazi. Atakupa, unajua siku zote mwalimu ni mpishi. Atakupikia kile ambacho umempelekea. Kwa hiyo hicho ambacho Yanga atakachompa atapika. Kwa hiyo issue ya upishi inabaki yeye atapikaje, yani sasa ataongeza chumvi, atafanyaje? Ila kwa CV kama nilivyosema ni mzuri kwa maana ya kwamba tayari ni mtu ambaye hatokuwa na wasiwasi na pressure ya ubingwa, kwa sababu kama alikuwa na DC Motema Pembe akabeba ubingwa mbele ya timu kama AS Vita pamoja na TP Mazembe, lakini kama alikwenda pale Sudan akabeba ubingwa akiwa na El Hilal mbele ya vilabu kama El Merreikh. Kwa hiyo ni mtu ambaye tayari ameshazoea pressure, anaonekana kabisa ni mtu ambaye amezoea pressure, kwa hiyo haitompa tabu sana kwenye swala la pressure. Issue ni ubora wake na kikosi cha Yanga ambacho kitakachokuwepo wakati ule, atakijengaje, atajengaje timu, ndio jambo la msingi, kwa sababu hata ukiwatazama wapinzani wao Simba, makocha wamekuja hawajapata sana tabu, kwa sababu tayari timu zilikuwa zishajengwa, wachezaji walikuwepo, alifanya tu kuwatumia na wakapata kile ambacho kilichopo. Yaani issue itakayobaki, wachezaji watampa nini kocha wa Yanga na kocha atapeleka nini kwa wachezaji wa Yanga. Wote wakipeleka kila mmoja katika ubora wake watapata mafanikio.
Kuna kitu hapa, kocha anatumia lugha ya Kiarabu, anakuja katika klabu ya Yanga. Tatizo swala la lugha hili nalo inaweza likaweka vipi katika kuhakikisha kwamba anatimiliza yale ambayo samani Bumbuli, tupo kwenye nani, nitakuja kwako hapo niambia.
Lugha haiwezi kuwa tatizo kwenye mpira. Lugha haiwezi kuwa tatizo kwenye mpira bana. Lugha ya mpira inajulikana.
Kiufupi naweza nikasema
Lugha ya mpira inajulikana, na katika hali ya kawaida sio kwamba hajui kabisa lugha ya Kiingereza. Anaongea Kiingereza na kuna wasaidizi ambao wanajua Kiingereza. Katika nchi zote alizopita, kwa mfano Kongo, walikuwa wanaongea Kifaransa kitupu na yeye anaongea Kiarabu na Kiingereza kidogo, lakini unaona amepata mafanikio makubwa, amechukua mpaka kombe la shirikisho. Kwa hiyo lugha haiwezi kuwa tatizo. Nimemsaidia kidogo mchambuzi.
Sawa, tunashukuru.
na kwa kuendelea hapo, si ni kweli kwamba Marcelo Bielsa ambaye sasa hivi ni kocha wa Leeds amewatoa Leeds ligi daraja la kwanza akapeleka ligi kuu kwenye nchi ambayo yeye haongei Kiingereza.
Tuendelee. Bakia hapo, kuna swali lako linakuja.
Na hata ukimtazama Marcelo Bielsa kwenye press zake anaongea lugha ya huko kwao, Argentina yule, pembeni yake kuna mtu ambaye anamtafsiria. Ishu kubwa ni mwalimu unawaza kitu gani? Yale mawazo kuna mtu atayafikisha kwa wachezaji. Pia kama tulivyosema Kiingereza anakifahamu, si kwamba hakijui. Inawezekana pia kwa sababu ya pressure na leo inawezekana asikiongee katika ule ubora ambao tumetarajia kuona kutoka kwake. Lakini issue si lugha, kwa sababu wachezaji inakuwaje? Wachezaji wakubwa ambao wanacheza, kwa mfano mtu kama Tevez amecheza Uingereza, Kiingereza hakijui, lakini aliweza kupokea maelezo kutoka kwa mwalimu na akafanya vizuri. Yaani issue ya mwalimu sio tatizo. Imagine wachezaji wako mataifa tofauti tofauti, lakini bado alikuwa na performance. Carlinhos anaongea Kireno, si ndio? Lakini alikuwa anapokea maelekezo kutoka kwa mwalimu, anaongea Kiingereza. Ubora wa Carlinhos umekuwa mkubwa kuliko wale hata ambao alikuwa anaongea nao Kiswahili yule mwalimu. Kwa hiyo lugha si tatizo, mwalimu ana kitu gani kichwani kwake, anasomaje mchezo, lakini pia Yanga wamempa facilities gani katika kuhakikisha kwamba anapata matokeo anayotaka. Nimesema Yanga nyinyi ndio mnaleta vyakula, sio? Wanapeleka mahindi si nini? Yaani wasitegemea wanapeleka mahindi wapate pilau. Watakachompa mwalimu ndo atakachokipika. Na naamini kwa kikosi cha Yanga kumekuwa na lugha nyingi nyingi kwamba hawana quality player. Hapana, binafsi wachezaji wa Yanga ni bora. Wako wachezaji wazuri, wanahitaji backup wachezaji kadhaa wazuri ambao wanaweza kuongeza kwenye kikosi. Lakini hawa hawa ambao wako huko walikotoka walikuwa wanafanya vizuri, si ndio?
Sarpong alikuwa mfungaji bora, Saido amecheza Ulaya, Sonya mchezaji bora wa Burkina Faso mara mbili kwa ligi yao ya ndani, amecheza Sante Kotoko, Faisali miaka yote tunamjua ubora wake, Bakari akiwa Coastal Union na ubora wake. Wana wachezaji wengi wazuri, Kisinda, Mukoko, amecheza AS Vita timu kubwa. Wana takriban wachezaji 8 ambao ni national team profile kwenye timu zao za taifa. So no issue ni nani aliyekuwa anaenda kuwapika wale wachezaji kumpa kitu anachokitaka. Kwa hiyo mtihani ni kwa mwalimu mpya. Hawanoe wale wachezaji. Mchezaji ni sawa na panga. Utakavyolinondo utakavyokata.
Mara nyingi hapa makocha wanapokuja wanahitaji muda kuweza kutimiliza kile ambacho wamekizungumza, na swala la muda kwa vilabu vikubwa vyote duniani limekuwa halipewi nafasi sana ukilinganisha, si kwa Yanga tu, ni kwa vilabu vyote duniani. Sasa huyu anakuja wakati ambao Yanga inahitaji pia ubingwa, unaona, na FA pia wanahitaji, japokuwa kwamba tayari wamekusha wanaangalia kwamba mwakani watakuwa katika michuano ya kimataifa, lakini anakuja wakati huu. Ikitokea hafanyi vizuri katika msimu huu, uvumilivu kwa vilabu hivi huwa havipo, mara chache sana unakuwepo, lakini mara nyingi haupo. Hii haiwezi ikawa inamkatiza kocha kuendelea kile ambacho alikipanda au ambaye ameanza kukipanda, ukilinganisha pia na watangulizi wake karibia wawili, ukitoa Luka ambaye alionekana kuondoka na kashfa ambayo sio nzuri.
Ukiwa kocha ukaogopa kutimuliwa, acha hiyo kazi ya kocha. Kocha siku zote anatimuliwa. Huko alikotoka katoka kutimuliwa. Wapi alikopita makocha wenye mafanikio, Mourinho na ubora wake wote na CV yake yote katoka kutimuliwa. Kwa hiyo kutimuliwa kwa makocha ni jambo la kawaida. Taski alionayo mbele si kuwaza kutimuliwa, ni kuwaza nisitimuliwe. Kwa namna gani napataje mafanikio? Mafanikio ndio yatamfanya abaki. Performance ndio itamfanya abaki. Namna atakavyocheza, namna wachezaji watakavyoelewana naye, wataamua kubaki. Mimi naamini kocha akiwafanya vizuri hamwezi kumtimua, sio? Ukiwa na mke wako mnapendana, hakusumbui, utamfukuza kazi gani? Manake mimi siamini kama watakuwa na tamaa zaidi ya mafanikio ambayo kocha atawapatia. Binafsi yangu kutimuliwa kwake, kuto kutimuliwa kwake kutakuwa determined na kile ambacho atakachokifanya ndani ya uwanja, not otherwise. Kama anaogopa kutimuliwa, ningemshauri angekata tiketi ya going return, angerudi zake. Kutimuliwa ni jambo la kawaida kwa makocha wote.
Bana, swali la mwisho,
Kwa sababu ya kutoa maoni yangu au sijaelewa?
uliona hiyo comment?
Anyway, nadhani Morrison ana mambo makubwa mawili: kupigania kiwango chake, kupigania nafasi na kuipigania Simba, si kwenye mitandao ya kijamii. Nadhani hilo litamsaidia zaidi kwenye career yake kuliko maoni watu wanatoa kwenye mitandao ya kijamii. Of course maoni nayaona, ayafanyie kazi. Kama haoni ni ya msingi, unayapuuzia. Kwani mimi ni mangapi kwenye mitandao ya kijamii watu wananikosoa? Ya msingi nayachukua, ambayo si ya msingi nayachukua, napotezea. Na ukiona mtu anatoa comment kuhusu tabia zako binafsi, unapaswa kubadilika wewe. Ukiona watu wanakuongelea tabia zako, wewe mwenyewe unapaswa kubadilika, na si kuwabadilisha watu wakuone tofauti. Yaani mimi nikikuona wewe ni mweusi, usinilazimishe kukuona wewe ni mweupe. Jiulize kwa nini nimekuita wewe ni mweusi. Kwa hiyo nadhani anapaswa kupambania nidhamu yake, kipaji chake, nafasi yake ndani ya Simba, aipiganie Simba, sio mimi.